Mpenja TV sisi tunazungumza michezo popote pale ambapo unatukuta, basi jua sisi kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Siku ya kesho tutakwenda kushuhudia mbungi ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union kutoka kule Tanga, mtanange ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Na hapa niko na nahodha wa Coastal Union Mtenje Juma Albano aweze kutuambia maandalizi kwa upande wa wachezaji yakoje kwenda kumkabili mnyama Simba Sports Club. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri?
Khairi, alhamdulillah.
Sawa Mtenje, tuambie unakwenda kukutana na Simba Sports Club katika kombe la shirikisho la Azam Sports. Kama wachezaji mmejiandaje?
Kwanza kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kusema kweli. Tuko fiti mpaka saa hizi. Unajua tumetoka katika mechi mbili tatu hapo. Tumesafiri mpaka hapa lakini tuko fresh. Kwa hiyo focus ya wachezaji iko juu, naweza nikasema ni nzuri kwa sababu sisi mashindano haya hatujawahi kufanya vibaya, sio kama unakumbukumbu. Tulifanya vizuri na tulifika mpaka finali. So ligi na mechi za mtoano ni vitu viwili tofauti. Unapoenda kucheza ligi na unapoenda kucheza mechi ya mtoano, yaani nakwambia tena, unapoenda kucheza ligi kwamba mnarudiana, ila mtoano ni mechi moja. Na sisi tunaenda kucheza na mwalimu ambaye tunamjua in and out. Na yeye anatujua in and out.
Na yeye pia anajua Juma Ramadhani Mgunda.
Faza. Hiyo tunaenda kucheza like faza like sana, unajua ni mtu ambaye ametulea, lakini ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Yeye anatujua na sisi tunamjua. Falsafa zake zipoje, au sio bwana, alizokuwa anatumia Coast mpaka sasa hivi labda anatumia Simba. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Unaelewa? Kwamba yani hivyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mchezo wa kesho.
Mmeshakutana naye Juma Ramadhani Mgunda katika mchezo wa ligi kuu ya NBC na mlipoteza Coastal Union kwa magoli 3-0. Mnakwenda kukutana naye tena kwa mara nyingine katika kombe la shirikisho la Azam Sports. Ikiwa nyinyi ni wachezaji, vipi mnajipanga kuhakikisha kwamba mnakwenda kuipatia timu yenu ushindi huku na kuweza kusonga mbele?
Narudia tena kusema kwamba ligi ni ligi na hii mechi ambayo inakuja huku ni ya ligi lakini inakuwa ni ya mtoano, sio? Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na anajua Coast wakiwa kwenye FA wanakuwaga na wanyama sana. Yaani inakuwaga mnaga mechi ya kuleta ile miausho kwa sababu hiyo mechi moja ukipigwa tena ukipigwa ni nje. Kwa hiyo sisi wachezaji wote ambao tumefocus kwamba huku labda tunafanya vibaya, hata msimu uliopita kuna muda ilikuwa tunasuasua, lakini tumekuja kwenye FA, tumekuja tumechanja mbuga mpaka tumefika pale. Kwa mimi ni muombe tu mzee atatuia radhi kesho. Ni mzee wetu, baba yetu, mwalimu wetu. Kesho atatuia radhi.
Kwamba mnakwenda kumfunga.
Si hatutaki story kwamba tulifika finali. Safari tunataka tuchukue kombe. Sijui unaelewa.
Kwamba safari hii mnataka mchukue kombe. Finali mlifika na Yanga kule na mlisumbuana sana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha.
Sasa kama kesho tunaanza na Simba, inayofuata tunaomba tupangiwe na Yanga.
Yaani unawatamani Yanga mwatoe mapema.
Kabisa. So kabisa.
Kwa nini kabisa?
Kwa sababu ya inaweka msisitizo kwamba ni kesho tunamchinja na kesho kutwa tunahitaji hiyo nyingine tupangiwe hao na tupangiwe hao ambao wenyewe mnaona ni kabisa.
Unakwenda kukutana na Simba ambayo katika dirisha dogo pia imeongeza wachezaji ambao wanatajwa kufanya vizuri sana huko walikotoka. Jean Baleke tumeona mechi moja na Dodoma Jiji, lakini amefungua akaunti yake ya magoli. Lakini pia tumemuona kiungo Ismail Sawadogo naye amefanya vizuri. Na nyinyi kwa upande wenu Coastal Union, yapo maingizo mapya katika dirisha dogo. Vipi unaona hapo kwenye kusumbuana na haitii hofu kama wachezaji kwenda kukutana na wachezaji ambao pia wanazidi kuongezeka wakiwa na majina makubwa?
Na wao wana hofu na mimi. Nikwambie tu kweli, na hayo maingizo ambayo labda wameleta sio bwana, na sisi tumeingiza, lakini pia kuna unaposema kuna wao na huko lazima useme kuna mimi, au sio bwana?
Kama Simba nao wana hofu na wewe.
Na kingine
Kuna Coastal Union au kuna Mtenje Albano?
kuna Mtenje. Unapozungumzia Coast unazungumzia labda kuna Mtenje, unajua bwana, unapozungumzia Simba kama unavyozungumzia Simba sijui kuna nani, kuna wakina Chama, kuna wakina Mzamiru, sio, kuna kina Mkude, kuna kina sijui nani.
Sasa Sawadogo, Baleke,
Sawa dogo Wao wachezaji wapya kama unavyojua Yanga tulienda kucheza nao kule.
Saidon Ntibazonkiza huko.
Sikilize, okay, sikilize.
Yanga tulikuwa tunacheza nao, kuna wachezaji wenye majina na walikuwa wanafanya vizuri. Sasa tuliajali. Tumeenda finali umeona. Sasa unakuja unaniambia sijui kuna 1 2 3 na sisi wenyewe kuna mimi huku. Hilo sawa unalionaje? Mechi ya kesho si ni ngumu, ni ngumu kwao. Sasa bana, lakini all in all tunaondoka na ushindi pale. Swala matatu tunaondoka na ushindi. Tunasonga hatua nyingine. Tunawataka wengine. Yaani kabla hata tujacheza, tunawataka wengine kwa sababu tunajua.
Yaani kabla mjacheza na Simba mnataka wengine pia mcheze nao. Kwa nini?
Yes, tuko fit. Yani
Kwa nini umekuwa nani, yani una ujasiri wa kuzungumza hivyo?
confidence. Always unajua, yeah, of course kwenye kazi huwezi kusema kwamba unakuwa mnyonge kwenye kazi yako, sio?
Yaani unajiamini sana.
Mpira ni mchezo wa wazi. Sio mchezo kwamba club kubwa giant, sijui club kubwa, sijui Coast kubwa. Inaweza kuwa club kubwa ndio, lakini una wachezaji wa kawaida. Sio? Nimekutolea mfano, sio kwamba namaanisha.
Huo ni mfano. Ila Simba ni klabu kubwa na wachezaji wakubwa.
Mfano inaweza kuwa una club kubwa. Coast ni club kubwa na wachezaji wakubwa. Wewe umesema Simba ni club kubwa na wachezaji wakubwa.
Mimi nimesema ila kwa sababu umesema kwamba huu ni mfano, sawa.
Mfano.
Simba ni klabu kubwa na wachezaji wakubwa, Coastal ni klabu kubwa na wachezaji wakubwa. Tumeiweka sawa hapo kabisa.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Mbona kabisa? Isiwe kabisa.
Naweka msisitizo ili swala kwamba ni sisi kesho lazima tukashinde. Nielewe ninavyokuambia, madam. Kesho si lazima tukashinde. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa ina wachezaji wakubwa. Coast ni klabu kubwa ina wachezaji wakubwa, nikiwemo na mimi.
Na wewe Mtenje Albano.
Kwa mchezo kesho ni mchezo mgumu, lakini mzee tusamehe kusema la kweli. Sababu tumejipanga vizuri. Kama unavyoona wachezaji yani tunatamani hata sasa hivi yani huo mchezo
Yaani mwingie uwanjani sasa hizi.
Yani hivyo.
Mtenje, ukikaa na wachezaji wenzako kipi ambacho mnakizungumza? Kwa sababu tunajua pia kuna wachezaji ambao ni wapya wameingia katika kikosi, lakini pia kuna wale wazoefu ambapo mnakwenda kukutana na Simba sasa. Nini ambao unazungumza naye hususan wale wageni?
Wageni tunakuwa tunawaambia kwamba ligi jinsi ilivyo na uzuri na adapt. Unajua Kongo, Kenya, Tanzania ni hapa na hapa, sio? Yaani pua na mdomo.
Yaani pua na mdomo.
Yeah, of course. Kwa hiyo tumekaa nao chini, tumezungumza nao na umeona maingizo anacheza. Na mchezo wa kesho me as a captain, sio? Tunakaa chini tunaambia bwana, mchezo wa kesho ni mechi hii. Ukifungwa nje. Kwa hiyo sasa tusije kwa baadaye tukae tukalaumiana. Tanzania iko hivi na hivi na hivi, Coast falsafa yake iko hivi na hivi na hivi, si ndio? Na mwalimu ndio kucheza naye, tunamjua naye anatujua. Kwa ili tushinde mchezo wa kesho, tunatakiwa tufanye hivi, tuwe hivi, au sio bana, tusiwe hivi. Kwa hiyo hivyo nafikiri unanielewa.
Uliniambia kwamba hakuna hofu yoyote kuelekea mchezo dhidi ya Simba na mna uhakika kwamba yani unaona mnakwenda kuwafunga na mnataka kutinga mpaka finali na au kombe kabisa mnachukua ile life way.
Kwani hebu niangalie mimi nakuaje? Na hofu ukiniangalia.
Mimi nakuona uko sawa tu.
Sasa hofu ya nini?
Inawezekana ukiangalia majembe kule.
Majembe gani?
Si ya Simba.
Kwa mimi hawanioni.
Kwamba Mtenje naye jembe yupo.
Mimi sijui nani nani. Mimi nakwambia kesho sisi tunaenda kucheza mpira na tunatoka na ushindi. Au sio bana? Yaani hiyo kama ile ukija kikazi sisi tunakuja kikazi, ukija kimpira tunakuja kimpira. Kwa hiyo ndio hivyo yani, au majembe unasema majembe kule na sisi wenyewe kwa majembe hapo. Kuna mimi, kuna Mahadhi, kuna Vincent, sijui kuna Namibona, yani watu wengi Hamza Ngamchia, afikiri unamjua kazi yake ujue. Kuna kina Komfo Ngafei, sio? Wachezaji wengi ni hatari unajua. Alafu Costa sasa hivi wameongeza maingizo ambayo kiukweli tu kweli. Costa amejitahidi safari kuweka wachezaji ambao wazuri, mashallah. Kwa hiyo muunganiko ule tayari tushapata. Kwa ina maana kesho kiukweli, yani mimi sitaki kuzungumza sana. Yani mimi naomba ni sasa hivi, yani wa mchezo tucheze sasa hivi.
Sawa Mtenje, zungumza na mashabiki wa Coastal Union.
Coastal Union mashabiki naomba tu kwamba kesho waje tena kwa wingi. Alafu uzuri wa mashabiki wa Coast sio mpaka watoke Tanga. Si Coast popote pale tuna mashabiki. Dar es Salaam naweza nikasema tuna mashabiki kuliko hata Simba.
Dar es Salaam na mashabiki wengi kuliko Simba walivyokuwepo wengi.
Yeah, of course naweza nikakwambia hivyo. Sababu wewe mwenyewe unaona tukiwa tunacheza na Simba, tukiwa tunacheza na Yanga, watu ni wengi wa Coast. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwamba Dar es Salaam ina mashabiki wengi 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 ambao ni wa Coast.
Kila la heri.
Amina.
Sawa, ni nahodha wa Coastal Union Mtenje Juma Albano, tumezungumza naye maandalizi yao kwa upande wa wachezaji kwenda kumkabili mnyama Simba Sports Club katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho majira ya saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Elvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Achimwene Safari wa Safiri.
Usafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Vunja bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yote ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.